Mbali ambapo tunaongea juu ya afya ya wamama kama kuweza kupimwa ugonjwa kama kansa, cervical cancer. Tunahimiza pia wamama wakaweze kukuja kujifungua katika hospitali wakati wako na mimba, kwa sababu kuna vifo nyingi ambazo zinafanyika wakati wanajifungulia nyumbani, na haya tumekuwa tukiongea kila wakati. Tunahimiza pia wamama wakaweze kukuja kliniki mapema ya antenatal care so that wakati wanaanza mapema kabla ya kuanzia wiki ya 12 na kwenda mbele, I mean nyuma, hiyo wanapata nafasi ya kuweza kufanya uchunguzi kama wako na shida yoyote ikaweze kuzuiwa ili wasipate complication ambazo zinatokezea na vifo vilivyo nyingi, kwa sababu Bungoma County tuko na vifo nyingi, na hizi vifo zinatokana kwa sababu wamama wetu hawaanzi kliniki mapema wakaweza kuchunguzwa shida ambayo wako nazo. Pia ingine ni ya kwamba kwa sababu Bungoma County tuko na watoto wengi wasichana ambayo wanapata mimba kama bado wako wachanga, na kwa sababu mili yao haijakuwa kwa nafasi ya kubeba mimba, utapata wanapata complications zilizo nyingi ambazo zinatokezea na kukufa. Hata statistics zinaonyesha ya kwamba tuko na watoto wetu wanapata mimba kuanzia hata miaka 10, 13, 14 kuendelea. So sisi tunahimiza tu jamii ni ya kwamba mkaweze kuzingatia haswa maneno ya uzazi wa baba na mama kwa kuweza kuja kupimwa, kuweza kukuja services katika hospitali zetu ili mkaweze kuchunguzwa na mpewe ile huduma ambayo inatakikana.